Habari za usiku wapenzi watazamaji popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Wasomaji wenu usiku huu ni mimi Albert Nitwa nitakayewaletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Na katika meza yetu ya michezo na burudani usiku huu tunaye Maulid Kitenge. Tunaianza taarifa hii ya habari kwa habari za kitaifa. Uchaguzi uliofanyika wa kuchagua wabunge katika majimbo matatu ya wilaya ya Magharibi Unguja umefanyika huku ukitawaliwa na vurugu kubwa za baadhi ya wapiga kura kuzuiwa kufika kituoni na wengine kupigwa wakiwa njiani. Mwanahabari wetu Maulid Hamad Maulid anaripoti.
Hali hiyo imejitokeza na hasa katika vituo vya kupigia kura vya jimbo la Magogoni na Mtopepo jimbo la Mtoni, ambapo pamoja na ulinzi mkali wa jeshi la polisi, makundi makubwa ya watu yalikuwa njiani na kisha kuzuia watu hata wagonjwa wakiwashusha kutoka ndani ya magari.
Kana ning'ang'ania kunivuta mabuibui na wanataka tuteremke kwa nguvu, na baada kushuka wakaja kampiga yule mwanangu mtama, akaanguka chini, akashika mpiga na ngumi za uso, na kitambulisho amekichukua cha Mzanzibari.
Matatizo yaliokuwa tunalalamikia toka asubuhi tulipowasili kwenye vituo ni kuwa vijana ambao walikuwa wameshamiri wamejipanga mistari kuanzia vijana 50 mpaka 200. Baada sisi kujionea kwa macho yetu, silaha ambayo walizokuwa wamechukua ni mawe, mapanga na marungu.
Sisi tumekuja kupiga kura, utizame kwanza mtu akumsukuma. Mimi unanisukuma, ananiambia we mwizi we.
Kwa upande wake, katibu wa CCM wilaya Magharibi kisiwani Unguja Bwana Mkongea Alipira aliwalaumu wafuasi wa chama cha wananchi CUF kwa kuwazuia wafuasi wao kufika vituoni, na huku baadhi ya wakazi wengine nao pia wakitoa lawama zao.
Kwa sababu kila raia ana haki, alijiandikisha na haki ya kupiga kura. Na vile vile tunao uwezo wa kusogeza watu wetu, wanachama wetu kutoka eneo la mbali, kwa sababu kituo hiki kiko Mwanakwerekwe, lakini wanapiga watu wa jimbo la Magogoni. Sasa chama kina uwezo wa kuwatoa watu wake wa Magogoni na wengine hawai, tukawasogeza hapa wakaja kapiga kura. Na ikiwa mtu hayumo kwenye daftari hatoweza kupiga kura.
Shukuru jeshi la polisi kwa mpaka sasa hivi liko katika hali nzuri, ila isipokuwa tunalalamikia vyombo vya ulinzi kutokana kuna baadhi ya watu wanatumiwa. Watu hawa ndio ambao kwamba wanasababisha kutaka kuhatarisha amani. Kwa mfano kama masheha bado wakinaokereketwa, kwa sababu hairuhusiki kama sheha yeye ameshapiga kura kama mtu wa jimbo hili, baada yake ende katika kituo cha polisi pale, ende akaongea baadhi ya mambo ambayo kwamba sisi hatujui.
Hata hivyo, kwa upande wa vituo vilivyopo jimbo la Mwanakwerekwe wilaya hii ya Magharibi Unguja, wasimamizi wa vituo wakaelezea kuwa zoezi hilo lilikwenda vizuri na hapakuwa na malalamiko.
Inaendelea kama kawaida na hakuna kitu ambacho kimepungua mpaka sasa hivi. Kulikuwa na upande wetu na upande wa wenzetu ambao mawakala pia tunaendelea vizuri.
Hapa matarajio yetu ya kupata watu, tunaweza tukapata watu zaidi ya 200, na kutokana na watu jinsi wanavyokuja tunaona kama watakuja wengi zaidi, kwa sababu ndo kwanza mapema. Sasa hivi tuna watu kama 200 kasoro 50, kwa hiyo tuna watu 150 mpaka sasa hivi.
Hii ndio hali halisi ya marejeo ya uchaguzi katika majimbo haya ya matatu ya Mwanakwerekwe, Mtoni na Magogoni, ambapo kazi ya ziada ibidi itumike kwa kutokana na jeshi la polisi zaidi kutokana na idadi kubwa sana ya watu kuweza kujikusanya hasa katika kituo hiki cha hapa Mtopepo, hali ambayo inahatarisha amani na usalama katika mwenendo mzima wa zoezi hili. Kutoka hapa katika skuli ya Mtopepo, hili ni jimbo la Mtoni, wilaya Magharibi, kisiwani Unguja. Maulid Ahmad Maulid, ITV.
Dereva wa lori la mizigo ambaye hakutambuliwa jina lake mara moja amekufa kwa kukandamizwa na gari hilo kufuatia ajali iliyotokea eneo la Uhasibu jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Ali Hengo anaripoti.
ITV iliyofika eneo hilo ilikuta jeshi la polisi na forklift pamoja na gari la kuzima moto pamoja na wataalamu wa uchomeleaji gesi wakifanya juhudi za kunasua mwili wa dereva huyo ambao umeharibika vibaya. Bwana Yohana Marwa ambaye ni dereva wa taksi anayepaki eneo hilo Ameiambia ITV kuwa ajali hiyo imetokea saa 5:30 asubuhi baada ya lori hilo lililokuwa kwenye mwendo wa kasi kukutana katikati ya makutano ya barabara ya Mandela na Kilwa. Amesema baada ya magari hayo kukutana na kugongana ndipo lori hilo lilipoteleza kutokana na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha, imeseleleka na kung'oka kichwa cha gari hilo na kumkandamiza dereva huyo.
Kubwa ilikuwa inatokea Mandela inaenda bandarini, alafu gari ndogo ndogo ambayo ni Land Cruiser ilikuwa inatoka Mbagala kuelekea Kariakoo. Sawa. Sasa gari kubwa ilikuwa ina mwendo kama wa spidi. Sasa ile gari ambayo ilikuwa inatokea Mbagala ndio vikakutana katikati. Ile gari kubwa ikagonga gari ndogo ikaenda pembeni, na ile nani ikabinuka kwanza, nani nini ile tela likabinuka ikaanguka.
Hadi ITV inaondoka eneo hilo, imeacha juhudi za kunasua mwili wa dereva huyo zikiendelea baada ya zile za awali kushindikana. Nikiripoti kutokea jijini Dar es Salaam, mimi ni Ali Hengo wa ITV.